Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameamua naye pia kutoa lake la moyoni kuhusiana na hii picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha DVOICE akiwa na Yammy. Ni baadhi wamefanya kazi, wameimba, kuna nyimbo ambayo wameimba kwa pamoja, lakini watu wamependa kwelikweli hiyo picha na kusema kwamba wanafaa kuwa couple. Juma Lokole kama mtu ambaye ni mshakunaku, naye pia imebidi atie neno kuhusiana na hiyo picha ambayo inasambaa kwelikweli. Mtoto wa kike Yammy ambaye anapigiwa upambe na kusemekana kwamba bado yeye hajamjua mwanaume yeyote, yeye bado ni bikira kabisa. Hiyo ni maneno kulingana na maneno ya Nandy kwamba huyo mtoto bana yeye ni mdogo, hajamjua mtu yeyote. Kwa hiyo huenda DVOICE akajiweka, lakini DVOICE wanakwambia ndio hivyo, kashajiweka kwa Lulu Diva, ila mashabiki wanasema kwamba Lulu Diva umri umekwenda, kwa wewe bora ukajiweka hapo. Ni maneno ya mashabiki, si maneno yangu, lakini wanakwambia kipenda roho hula nyama mbichi. Kwa hiyo wewe huenda kampenda Lulu Diva na nyie mashabiki mnataka awe kwa Yammy. Juma Lokole yeye kwenye page yake ya Instagram ameweza kupost hizo picha akimuonyesha huyu dada pamoja na DVOICE, na akaja akaandika ujumbe na kusema kwamba mbona kama wanaendana sana jamani, au macho yangu ni mabovu? Kiukweli wanaendana. Huyu akaja kusema kwamba nani kampiga picha dada mwenye tumbo zuri tizi nzima. Anasema DVOICE kama mwalimu, Yammy kama mwanafunzi wa chekechea. Anasema kama wanaendana hivi mwenyewe nimependa. Anasema kuni zikigongana msara, mbona wote ni wembamba kiasi hicho? Kwamba wote ni wembamba, kwa hiyo inatakiwa mmoja wapo atokee ambao kidogo ana minyamanyama, lakini ukiangalia wote ni wembamba. So huyo nakwambia kwamba jamani, mbona wote ni wembamba kiasi hiko? Kwa hiyo inabidi mmoja basi awe na vinyamanyama. Yaani wamependezana, sio poa, yaani sio macho mabovu, wanaendana kabisa Juma Lokole. Ila lakini kwa sasa namuona Lulu Diva ana type, anaandika na kufuta kwa sababu ameguswa panapo. Sema DVOICE ni handsome, halafu this girl Yammy ndo type yake. Sasa wameendana kishenzi. Lulu Diva anamzeesha dogo. Dogo bado ni mdogo sana kudeti na wanawake wakubwa kama kina Lulu Diva. Sema Lulu Diva unaitwa huku, njoo utazame. Kina Juma Lokole wameanza unafiki. Sema DVOICE achana na bikira mwenzangu, okay? Wasema huyu Yammy hata demu wangu hafiki kwa uzuri. Wasema hii party ina vijiti bana. Wasema kama Tami kama Yammy mwishoni tutamuonyesha. Wasema kwamba jamani, si tulikubaliana Yammy na DVOICE wamalizane jamani, mbona wanachelewa hivyo? Wasema kwamba wewe kwako kila mtu anaendana na mtu. Juma Lokole hujawahi kuongea wewe kwamba mtu fulani haendani naye. Ashawahi kusema, ashawahi kuongea kwa Kajala haendani na Harmonize, vitu kama hivyo, ikawa ni swali kubwa sana. Wasema dawa ya kukuza, okay. Wasema Juma futa Lulu Diva kwani hajakufollow. Huyu anaendana na mme wa Kibo. Wasema DVOICE ajitahidi kula na kumeza vidonge vya vitamini C. Afya yake sijaridhika nayo, kama lishangazi naongea, ajitahidi kula vizuri na kujiweka katika muonekano ambao uko safi safi. Wasema hata awe ndani, alafu huyo mnamuita Yemi ni wa Mbosso, mbona kitambo au hamjui? We dhombi. Wewe nakwambia kwamba Yammy ni wa Mbosso. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine kabisa. Wasema Lulu Diva yupo wapi jamani mpaka mnaanza kuandika hayo? Tuko busy na mpira jamani, tuacheni. Wasema tena wamependezana mno, yani imenyoka kweli kweli hii kapo Juma. Na wewe unasemaje mzee? Sema Diva calling mtaalam, kitovu cha Yammy kisije kupotezwa. Mwacheni mtoto wa watu asije akaingia kwenye madrama makubwa kuanza kupigizana kelele na mishangazi. Wasema wewe tena Lokole unataka uzime kiki ya Barnaba, si ndio? Usiposema comment. Watanzania mnapenda mambo haya, yaani hapo akili zote zimehamia huko. Wasema kwamba tunaomba ubadilishe DP jamani, Juma Lokole. Wasema kwamba huyu ndio size yake sasa, DVOICE wanaendana sana, kama vipi amchukue tu.
Basi kwamba wanaendana watoto bado wabichi. We DVOICE mali hiyo jamani, shauri yako. Wasema kwamba komentini haraka tusome jamani. Sitaki mazoea kwa shemu wangu. Mimi niko na Lulu Diva mpaka nioe nione mwisho inakuwaje. Wasema kwamba njoo Insta yangu jamani uone vitu vikubwa, okay? Wasema haya mavazi jamani, Mungu atusaidie. Tatizo wote ni warefu, halafu ni mifupa tu. Macho yako mabovu wateja wangu wapendwa. Juma Lokole anaona vibaya. Wasema kwamba njoo ujionee movie kali matangazo. Wasema kwamba hii ndio size za jamani. Kaka usigeuke tena, naomba endelea na huyo mtoto. Yaani huyo mtoto anaendana na wewe kabisa. Wasema huyo aliyempiga picha Yammy namfungulia mashtaka. Wasema sema wewe Juma ni mnafiki mno. Si ulisema Yammy anaendana na Barnaba Classic, mme halali wa Laya. Leo tena Yammy anaendana na DVOICE. Ka nasemaje? Nasemaje ulisema anaendana na Barnaba Classic. Nikapitisha kabisa na nikasema Barnaba achukue huyo mtoto. Tena sasa hivi umebadilika eti anaendana na DVOICE. Why? Unasema kwamba da uzalishaji huu jamani, Yammy mbona kakonda hivi jamani? Wasema watazaa mtoto njiti hawa jamani, waache kudate. Wasema macho yako mabovu Juma Lokole. Sio kwamba itoshe kusema macho ni mabovu, hauendani hata kidogo. Wasema kwamba amwache mtoto abaki na mtanga wake jamani. Mimi nilijua Lema, kumbe ni DVOICE. Kwamba muonekano wa DVOICE yeye alijua ni msanii Lema kutokea huko Nigeria, na kumbe ni DVOICE, kumbe ni DVOICE. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wanasema kwamba Juma Lokole kweli hapo DVOICE anaendana, alafu mtoto bado ni mdogo, hana mambo mengi. Lakini hao wengine waliobaki jamani ni magubegube tu, wakubwa, wazee, wakongwe. Kwa hiyo bora mwache DVOICE wetu tuweze kufurahia kapenzi na kakapo ka mtoto mwenzie mdogo mwenzake, ila sio hao kina taja hapo Lulu Diva. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Watu wakimwambia DVOICE anafaa kuwa na Yammy. Je, na wewe una mtazamo gani juu ya hilo? Anafaa kuwa na Yammy au ndo abaki tu na kina Lulu Diva? Kwa sababu kwa sasa yuko na Lulu Diva. Lakini watu wanakuambia Yammy msanii wa Nandy ndo anaendana naye mshikaji. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi na zaidi. Ciao.